Leo tumemaliza kikao cha bajeti ambacho tumetenga Tanzania shilingi bilioni 35 milioni 103 na 73,864. Hii ni pesa ambayo tunaenda kuleta maendeleo makubwa katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kibiti, na vipo vitu vingi ambavyo tumeweza kuviweka humo ikiwemo majengo ya shule, kwa sababu sasa hivi kuna wingi sana wa wanafunzi ambao kuna shule ambazo zimeadvance kuwa na darasa la form 5 na form 6 ambao kuanzia mwaka huu tunafikiri tutaongeza madarasa, lakini pia na shule za msingi kuongeza madarasa na nyumba za walimu, lakini na maeneo mengine ambayo mengi kwa ujumla wananchi wataenda kufurahia kwa sana kwa serikali yao, lakini pia na maendeleo mengine kwa ujumla. Kwanza ni swala la ushirikiano kati ya hao wataalamu ambao wao ndo responsible kwenye kusimamia mapato, lakini pia na sisi waheshimiwa madiwani lazima tuwe tunashirikiana kwa karibu sana. Hayawezi kupanda mapato kama ushirikiano utakuwa haupo vizuri, lakini kwa sisi kama halmashauri ya wilaya ya Kibiti tuko vizuri kwenye ushirikiano wa wataalamu pamoja na sisi madiwani na wananchi wengine wa karibu. Kwanza wako tayari kujaribu kuchangia halmashauri yao ya wilaya ya Kibiti kwenye zile tozo ambazo zilizowekwa, na tumeweka tozo rafiki ambazo watu wote wanakuwa karibu kulikaribia na kuto kutengeneza zile chochoro chochoro za kukimbia mapato hayo. Kwa hiyo wataalamu wetu tunawaamini na tunaamini kuwa watasimamia vizuri katika kuhakikisha tunapata mapato hayo ili kuweza kutimiza ile bajeti na wananchi wale waweze kufurahia serikali yao.
Mimi ni mwakilishi katika swala zima la wanawake na tumepitisha hii bajeti itaenda kuwasaidia hasa wanawake kwa sababu kuna changamoto za vituo vya afya, kuna changamoto za zahanati, wamama wengi wanapata changamoto za kujifungua. Kwa hiyo kupitia bajeti hii itaenda kutatua kero za vituo vya afya, lakini pia kero za zahanati. Kwa hiyo mama mjamzito zitaenda kumsaidia kwa 100% kupitia bajeti hii. Sisi kama madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kibiti tumejipanga kusimamia kwa dhati bajeti hii tuliyoipitisha, na tutaendelea kupambana kwa kuisimamia vizuri vya kutosha hii bajeti.